Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa siku ya leo nataka niwafundishe na niwashauri tena, kwa sababu mimi nawajali, mimi nawapenda sana. Ukisoma Biblia kunaongelewa Mungu amenena, Mungu amesema, Bwana Mungu amesema, Bwana Mungu wa majeshi amesema, Mungu aliye hai amebariki, Mungu aliye hai amefanya hivi. Kuweni makini. Mungu wa ukweli, ukisikia neno Mungu aliye hai, ndo Mungu wa kuabudiwa, ndo Mungu wa kusifu. Hata kipindi Yesu alipofika kwa ule mlima akakutana na ule alikuwa ameingiwa na mapepo, alisema E Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hajasema E Yesu mwana wa Mungu, hapana, alisema mwana wa Mungu aliye hai. Sasa nawaomba, ukiwa unaomba utumie neno Mungu aliye juu mbinguni, Mungu aliye hai. Ushauri wangu kwenu ni huyu hapa. Kuna andiko nataka tuchangie linalosema eti Roho wa Mungu atawamiminia. Munisikize vizuri. Roho wa Mungu amiminiwa. Roho wa Mungu amiminiwa ni roho gani? Munisikize kwa makini hapo pointi yangu. Siku hizi tunazoishi, watu wengi wamemiminiwa na roho za shetani. Roho za shetani ndio hizi. Roho wa Mungu sio roho wa Mungu aliye hai, ni roho wa Mungu, kwa sababu wanaomwamini shetani wanamuita Mungu. Ukisoma Mwanzo sura ya 6 mstari wa 2 tu, ukipenda utaanza mstari wa kwanza hadi kufikisha wa 4, lakini tutasoma mstari wa 2. Unasema hivi: wana wa Mungu walioona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri. Unisikize, mnisikize vizuri. Wana wa Mungu, roho wa Mungu, shetani. Sasa nataka tuchangie haya maneno tunayoyakuta kwenye kitabu Yoeli. Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 hadi 31. Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 hadi 31. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kichwa cha maneno kinasema Roho wa Mungu amiminiwa. Mstari wa 28 unasema hivi: hata itakuwa baada ya hao ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Mstari wa 29, tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake katika siku zile nitamimina roho yangu. Munisikize vizuri. Mstari wa 30, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi. Mstari wa 31 unasema hivi: jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliyo kuu na itishayo. Wamesema Roho wa Mungu, lakini mwisho siku ya Bwana. Mulisikize vizuri, mjue kutofautisha. Watu wengi siku hizi wamejazwa roho za kishetani. Panaongea watumishi wa kike, wa kiume, maono. Siku hizi ukitembea TikTok, Facebook, YouTube, Instagram, wengi sasa hivi wanasema wanamjua Mungu, wanahubiri, wananena kwa lugha, kwa zile roho za huo Mungu wao. Sasa nakushauri wewe unayehubiri, wewe unayotangaza Injili, unamuuliza Mungu aliye juu mbinguni, Mungu aliye hai, umuulize hivi, mimi nakutumikia wewe Mungu wa ukweli au natumikia miungu? Utajikuta unasema unamtumikia Mungu wa ukweli, kumbe unamtumikia shetani ibilisi.
Shetani Ibilisi na yeye anaweza kupatia maono watu wakaonyeshwa, wakanena kwa lugha. Siku hizi madini na makanisa yamejaa mengi, yamejaa hizo roho za kishetani, hizo roho za Ibilisi. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, kwa sababu zingekuwa ni hizo roho za Mungu aliye hai, hizo roho za Mungu aliye hai, hatungesoma kitabu cha Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza unasema hivi: wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribu hizo roho kwamba zimetoka na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Sasa manabii wengi wametokea duniani na wengi wamemiminiwa hizo roho za huo Mungu wanaomwabudu. Mimi Prophet James Ndayishimiye, inawezekana watu wengi wasiamini nayo yazungumza, wasiamini ya kwamba mimi naongea na Mungu aliye juu mbinguni. Wengi wasiamini ya kwamba mimi nimetumwa na Mungu aliye juu mbinguni. Mimi siwafundishi mniamini mimi, nataka muamini Mungu aliye juu mbinguni, Mungu aliye hai. Manabii wametokea duniani ni wengi, makanisa mengi ni ya wanabii wametokea duniani waliojazwa hizo roho. Siku hizi wa kike, wa kiume, wazee, vijana wana maono. Kama ukisoma Yoeli utaelewa vizuri, lakini kama huna Roho Mtakatifu wa ukweli kuyaelewa haya niko nazungumza au kunielewa, vitakuwa mtihani. Munisikiza vizuri kwa makini. Kama huna Roho Mtakatifu wa ukweli kuyaelewa haya niko nazungumza, itakuwa mtihani kwako. Lakini ukianza we mwenyewe kujitoa ukaelekea kwa Mungu aliye juu mbinguni, Mungu aliye hai, kumpokea Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, utajua niko nazungumza, utaelewa vizuri. Siku hizi Yesu Mungu wapo, usigeti ni Yesu, anaongelea Yesu Kristo, kwa sababu kuna maandiko yanasema kwamba asipokiri Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu amevaa mwili, eti mpinga Kristo. Siku hizi wote wapinga Kristo wanaongea hivyo hivyo, wanasema Mungu Yesu Kristo mwana wa Mungu amevaa mwili, mambo kama hayo. Angalia aliyembariki Ayubu, angalia aliyemlinda Danieli, angalia aliyeumba mbingu na dunia. Ni Mungu aliye juu mbinguni, Mungu aliye hai. Haya ndio nilikuwa nayo, nimependa tuchangie kwa siku ya leo. Usishangae unaona watu wengi wananena kwa lugha, watumishi ni wengi, eti wote ni watumishi wa Mungu. Hapana, soma kitabu cha Yoeli. Yoeli sura ya 2 mstari wa 27 hadi 30 au 28 hadi 30 utayajua. Haya ndio nilikuwa nayo kwa siku ya leo. Kwa mtu yoyote amenisikiliza akayafuata na kuyafanyia kazi, Mungu awabariki. Ni mimi Prophet James Ndayishimiye.